Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mastaa watatu tegemeo wa Simba wakiongozwa na nahodha wao John Raphael BOCCO, beki Kiraka Erasto Edward Nyoni na kipa Aishi Salum Manula amegomea kusaini mkataba mpya. Wachezaji hao wanaojiunga na Simba kutokea Azam Football Club ni kati ya wachezaji ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu, lakini mpaka sasa wanaonekana kama kugomea kusaini kandarasi na klabu hiyo ya Simba Sports Club. Sababu ni nini haswa chini ya mwekezaji Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, baada ya tuzo za Mo Award Simba 2019, na wachezaji wote hao waliibuka na tuzo. Wengine baadhi ni Shomari Kapombe, Juuko Murshid, Emmanuel Ano Lioko, James Kotei, Nicolas Jean na Asante Kwasi, ambako wamekuwa na taarifa mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata, nyota hao wamegomea mikataba hiyo kutokana na kushindwa kwenye maslahi, ameshindwana kwenye maslahi na timu hiyo, ikiwa ni pamoja na kutaka kuongezewa dau kutokana na uwezo mkubwa wanaofikiri kuwa wanao. Mtoa taarifa huyu amesema bado mazungumzo yanaendelea kufanyika kati ya wachezaji hao na viongozi wa timu hiyo ili kuhakikisha wanaendelea kukipiga Simba katika msimu ujao. Ikumbukwe Erasto Edward Nyoni, kipa Aishi Salum Manula, John Raphael BOCCO wamekuwa msaada mkubwa katika timu hiyo, haswa katika kipindi hichi ambacho Simba ilikuwa ikipitia katika michezo ya back to back, ikiwemo ni pamoja na michezo mbalimbali walioshiriki kimataifa, lakini michezo ya ligi kuu Tanzania bara, kombe ambalo wamelitoa mara ya pili mfululizo kunako msimu 2018 2019. Mtoa taarifa huyu amesema bado mazungumzo hayo yangali yanaendelea. Kama mazungumzo hayo yatakwenda vizuri kati yao, basi upo uwezekano wachezaji hao kusaini mikataba mipya. Ni kikubwa kinachokwamisha hilo ni swala la dau la usajili lililowekwa mezani ambalo wao hawakubaliani nalo ni dogo, hivyo wameomba kuongezewa kabla ya kusaini mkataba huo. Hayo ameyasema mtoa taarifa huyo. Alipofuata mkurugenzi mtendaji CEO wa Simba Cleotas Magori kuzungumzia usajili huyo, amesema tumepokea mapendekezo kadhaa ya usajili kutoka kwa kocha wetu Aussems Patrick, ambaye kati ya hao wapo watakaoongezwa mkataba, tunaowatoa kwa mkopo na wale watakaoachwa kabisa katika klabu yetu, kwani hatuwezi kuwa na wachezaji wote, kwani tunahitaji wa baadhi ya wachezaji kwa ajili ya msaada wa michuano mbalimbali ijayo. Hivyo sitaweza kulizungumzia hilo la kina BOCCO, na kiukweli bado hawajasaini mikataba mipya. Kinachokwamisha ni mchezo wetu ambako tunatamani kuweza kukutana nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ambayo yatasababisha kuona ni namna gani watasaini mikataba baada ya Mo Awards ambako iweza kumalizika, na baada ya hapo tutajua ni namna gani. Kwa hiyo siku chache zijazo kuanzia sasa itatangazwa rasmi kama wamesaini mkataba huo ama la, ama nini kinachoendelea katika klabu ya Simba Sports Club. Mimi naitwa Kevin Novat, nikukaribisha uweze kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV inayopokea taarifa ulimwenguni kote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Nikukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu, katika taarifa zetu hizi mbalimbali Afrika, nje ya Afrika pamoja na Tanzania kwa ujumla. Ninakuletea ripoti zote kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha unaacha maoni yako, unakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV inayopokea taarifa na kutoa taarifa kila wakati. Tembelea Instagram account yetu at Dream Online TV kwa updates kibao za kimichezo, habari na mengine mbalimbali, vibwenga na nyingine zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Big shout out kwa wewe pia ambaye tayari unaendelea kusubscribe, lakini pia niseme heshima kubwa kwa wote ambao wanafanikisha taarifa hizi, ikiwemo Ray Kavishe ambako umekuwa ni sehemu sahihi ya ufanikishaji wa taarifa hizi zetu zote mbalimbali, na washikaji zetu wa karibu Voice Kitana, wengine mbalimbali. Big shout out mwanangu Makere kutokea Tanga, lakini pia big shout out Angela na binti yetu Mirabel kutokea pale mkoani Tanga. Asante na muwe na wakati ulio mwema. Assalamu alaikum.